Anasafiri akionyesha tabasamu yake kila anapokwenda. Imekuwa njia yake ya kuwakaribisha wasikilizaji kwenye uwanja wake. Anang'oa vyuma nyuma ya baiskeli yake ili kuvivika sehemu zinazofaa, akiwa hana haja ya kuita umati.
Sound check. Ha. Ha. Selector.
Ala zote kuwekwa ubavuni mwa barabara tayari kwa tumbuizo. Anafahamika zaidi kama Mansolo. Lugha inayofahamu zaidi ni ya milio ya midundo ya muziki.
Anza mziki nikiwa mtoto mdogo, nikapenda mziki na kujiundia vitu tu, kujiundia undia. Na wakati mwingine tukienda kuchunga na babu, alikuwa anapenda sana kunipiga kwa sababu nimeinama ninajenga vitu ama napiga mziki chini hapo. Tukaendelea tu hivyo mpaka wakati fulani babu yangu akanipatia inaitwa litungu, nikaanza kupiganga hiyo.
Kila wiki Wekesa huanza safari yake Jumatatu, chimbuko lake likiwa eneo la Kitale. Mara nyingine safari hiyo humfikisha umbali wa kilomita zaidi ya 30 kuifanya kazi hii.
Njiani huko ninalala kwa loji ama kwa marafiki. Alafu ninatumanisha nyumbani kidogo chenye nimepata na watumanishia. Amamlai, amamlai akhirapa.
Familia inayomthamini kwa dhati, nao pia wakiwa wafuasi wake wakuu.
Niko na watoto kaa wawili watatu hivi. Wanapenda hata nikiwa nyumbani. Hiyo hasa ndio kikundi changu pamoja na mama yao. Hasa ndio wananisaidia kuchapa hizo ngoma na nikiitisha wanaitika na tunaimba nikiwa nyumbani. Lakini siwezi kutembea na wao kwa vile sina uwezo.
Akiwa tayari amevutia wasikilizaji wasiojibagua kwa umri wala jinsia. Wengi walipendezwa na talanta yake ya kuchekesha na kuburudisha wengi. Akaingiwa na fikra ya kujenga disko yake mwenyewe iliyo na ala karibu zote za muziki, wachezaji na hata walinda usalama.
Isukuti, kuna hii kalingalinga, kuna kinanda hapo, kuna kipenga, kuna ile chwa, kuna vuvuzela ndio hii hapa. Unaona? Alafu na kuna nini kipenga na vingine vingi viko.
Libasi zake pia zina umuhimu kwenye kazi yake.
Hii ni swag na nikapenda hii ni kuimarisha utamaduni, nikavaa kama mababu zetu. Hii ni ngozi ya mbuzi na niliunda tu design yani ya kazi tu ya kuwaburudisha.
Kwa Wekesa kazi hii ni njia mbadala ya kujikimu, akitaja kuwa na nyimbo kadhaa alizobuni, lakini Ngwenje ikiwa ndio kizingiti chake kikuu, ila sio nyimbo za kitamaduni tu zinazompendeza.
Na ninaimbanga lakini sasa si kusoma sana. Ninajaribu kuimba tu za wasanii wenzangu kama my woman, my everything, my woman, my weak point, my woman, my motorbike, hivyo my woman, vitu kama hivyo.
Na anapofunganya virago vyake kuelekea kwenye kijiji kingine, kinachomridhisha Mansolo ni furaha inayoleta, hususan kwa watoto wa vijijini. Kila safari akiacha sura za furaha nyuma na kuwa na kila nia ya kukutana na marafiki wengi zaidi, hususan katika msimu huu wa Krismasi. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Eldoret.